Katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, shughuli ni moja, kuuaga mwili wa mwana wa Tanzania ambaye ametumikia vyema sana vyema sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mtu pekee katika historia ya nchi hii, yeye amewahi kuziishi ikulu zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ikulu ya Zanzibar akiwa rais kwa pande zote mbili. Ni Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye hivi leo tukizungumza pamoja nawe na kusikizana uzuri hivi, tunayasherekea maisha yake ambayo kwa nafasi ya pekee sana yamekuwa ni yenye fahari na neema kubwa. Hivi leo tunazifunga hesabu za siku 36,091. Hii ni miaka 98 miezi 9 na siku 21 ya maisha yake duniani. Tunamaanisha tangu alipozaliwa Mei 8 mwaka 1925 kijijini Kivule pale Mkuranga, mkoa wa Pwani, hadi hesabu yake ilipokamilika siku ya Alhamisi saa 11:30 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, hospitali ya Emilio Mzena, Dar es Salaam. Mwana huyu ambaye kwa namna nyingi sana tunaweza kumtaja kwa majina mengi, mwana mageuzi mkubwa kabisa Asha Haji, lakini pia na Amina na mtazamaji wetu wa TBC1 lakini pia ZBC hivi leo anaagwa na Watanzania wote na viongozi mbalimbali kutoka kila makundi, na heshima za mwisho zinakwenda kutolewa hapa uwanjani, viongozi wote, raia wote wakiwa wamesimama kwa utulivu kabisa. Yupo pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine mbalimbali kama ambavyo tumekwisha kutambulisha hapo. Hadithi yake kama ambavyo amekuwa akipenda kuzungumza, watu walivyokuwa wakizungumza kwamba ukiondoka nyuma maisha haya ni hadithi tu, ukiondoka nyuma watu watasimuliaje maisha yako? Mwili ukiwa umebebwa na maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania unaopigwa hapa wakiongozwa na brass band, mwili unakwenda kuwekwa pahala ambapo utaagwa na Watanzania wote. Asha Haji, pengine pia tusikie Amina amekuwa pia akifuatilia haya na kuna ya kusimulia pasi na shaka. Amina.
Asante, asante sana Esero Maforo na Asha Haji, lakini pia mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar pamoja na shirika la utangazaji Tanzania TBC ambaye unatufuatilia. Ni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi, kama ambavyo Mafuru ameeleza. Ile hadithi nzuri ya maisha ya rais huyu mstaafu Ali Hassan Mwinyi imetamatika hapo jana ambapo aliaga dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mzena. Ni huzuni na simanzi ndizo ambazo zimetawala hapa katika uwanja wa Uhuru. Kila mmoja anaomboleza na kila mmoja anasikitika kufuatia kifo hiki cha mpendwa wetu ambacho kimetokea ghafla. Ni mwili huo ambao unaingizwa hapo uwanjani ukiwa umebebwa na maafisa wa jeshi la polisi la Tanzania. Basi ili kuendelea kupata mengi ambayo tumekuandalia, ni kusihi tu uwe nasi. Ni viongozi mbalimbali hapa wakionekana kama ambavyo tumekueleza, wakiongozwa na makamu wa rais Daktari Philip Mpango katika hafla hii ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu. Basi tuendelee kumsikiliza Asha Haji akitueleza haya na yale yanayojiri katika uwanja huu.
Shukrani sana Amina Juma. Labda tuachie kidogo watazamaji wafuatilie tukio hili, jinsi jeneza ambalo limebeba mwili ule pamoja na maafisa wa jeshi taratibu akijongea katika eneo maalum ambalo limewekwa kwa ajili ya kuacha taratibu nyingine ziendelee, kwa maana watu ambao watapita pale kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho ikiwemo viongozi. Na mtazamaji wa TBC.